Mimi kama King, mimi ndo mwenyekiti wa Freemason.
E bwana, karibu tena katika chaneli yetu ya Amazing TV. Aliyoko mbele yako anaitwa King Cobra, King Boy ambaye ni star mkubwa, PDG Papa Mobinga ambaye ana pesa nyingi hapa mtaani. E bwana, leo tunaenda kufanya naye interview kidogo. Basi wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu atakavyokuwa hewani. E bwana, Papa PDG, pesa jitu lenye pesa nyingi. Habari yako bwana?
Jonglo Jomepele.
Hatari. Kwa hiyo hiyo ndo maana yake nini?
Jonglo ni salamu yetu ya kikundi chetu. Maana yake karibu mgeni amefika. Mgeni umefika. Ndio maana yake hiyo.
Sasa Papa Mobinga ambaye ndo mtu mwenye mapesa mengi, inasemekana kwamba hili pezi la Diamond na Zuchu nyie ndo chama tawala mnasababisha kiwe kinasonga hivyo. Je, ni kweli kuhusu uzushi huu?
Uzushi huu ni kweli. Yaani sisi kama mimi kama King, mimi ndo mwenyekiti wa Freemason duniani sasa hivi. Sisi ndo tunaamua Diamond awe na Zuchu, Diamond awe na nani. Sisi ndo tunaamua. Maana sasa hivi maana Diamond nyota yake na Zuchu ni kitu kimoja. Ndio maana tumeamua tuwaweke kama kitu kimoja. Hawezi yani tukawatenganisha sasa hivi.
Lakini pia inasemekana nyie making ni kweli kwamba huwa mna uwezo wa kuonana na Lucifer.
Sana. Kama mimi King naweza kuzungumza na Lucifer, naweza kulala na Lucifer, naweza kupanga na Lucifer dunia hii sasa hivi tuendeshe vipi? Iende kidigitali au irudi nyuma, au sasa hivi dunia hii ibadilike vipi? Au mtu fulani nimbadilishe mtu fulani vipi? Kwa hiyo uwezo mimi ndo nao. Sio wote ambao kikundi ambao anaweza akawa anaongea anapanga na Lucifer, ni baadhi ya watu kama sisi.
Alo Papa Mobinga, hii ni hatari kubwa kwamba haya mambo nyie ndo mnaoyaamua kwamba hii dunia saizi iende hivi, jua leo liwake, kesho lisiwake, leo tufanye hiki kiende, leo tumbadilishe Diamond awe superstar, kesho tumshushe Harmonize kwenye renki za viwango vya muziki. Hayo yote mnapanga nyie.
Tena sio hayo tu. Yaani naweza tukaamua sasa hivi hapa, sasa hivi tunataka tuamue kwamba tuamue tunapanga. Giza likae giza wiki tatu, hakuna mwanga wote, wiki tatu giza nene. Alafu tunataka tuone dunia hivi itakuweje. Mpaka watu ambao hawajataka kujiunga wajiunge.
Sasa lakini tetesi, kuna hawa mastaa makubwa, machungaji makubwa hapa Tanzania, hawa kina Mwamposa kina nani, wanatoa mafuta, wana uwezo sana huu wa kiroho. Hawa nyie mnawezaje sasa kuamudu?
Au tunawaachia tu, uwezo wao wanaotoa ni mdogo sana. Tukiamua hata mafuta sasa hivi haya hapa tu ya overdose tunaweza muda wote. Lakini sisi kuna muda ambao sisi tunaopanga. Muda wa kushika dunia ni siku hii. Ni siku moja tu. Sasa hizi tunawaacha acha kwanza hawa wadogo wadogo washike kidogo. Ile sisi tushakaa kwenye reli. Reli ni kitu kimoja tu. Ni siku moja tu.
Lakini sasa huyu nani wanamuita Pastor Ezekiel wa Kenya, inasemekana huyu naye ni pastor ambaye ni star sana na inasemekana yupo kwenye chama chenu. Je, ni kweli?
Pastor Ezekiel. Hebu nikiangalia kwenye majina, maana majina yuko jina namba 882 hapa, bado mdogo sana. Kwa hiyo of course ni hai, yani ni star, mimi naona ni mdogo sana. Yaani anafanya miujiza lakini yani bado kwenye lenki hajafika lenki ambayo sisi ambao tunaitaka. Kwa hiyo sisi tunaotengeneza watu wanaalikwa wakubwa zaidi, na moja mpaka chini mpaka yani kuna lenki. Ndio maana nimeona hapa ni 805, bado mdogo sana.
Umesema kuna linki, ina maana huku kwenye chama chenu kuna linki ambazo huyu anatakiwa awe link namba 1, link namba. Kwa hiyo Diamond yupo kwenye linki gani hizi za Freemason?
Namba 2. Namba 2. Namba 2. Namba 2.
Na huyu mdogo wake Konde Boy?
Huyu Konde Boy? Ha. 400 bado sana. Bado msanii mdogo mno, maana Konde Boy kipindi huko kwa Diamond huko anabeba na Diamond. Anabeba na nyota Diamond. Sasa hizi ameingia kwenye lebo yake asikisikiki. Ndio maana ambaye mimi soon Konde Boy mwaka huu Konde Boy hamtamsikia tena. Endapo hatafuata masharti yetu sisi tunakuwa tunamwambia hata sikia tena Konde Boy. Atabaki kuwa tu historia alikuwepogo. Ndio kama hivyo.
Halo, hiyo ni hatari kubwa bwana. Tunashukuru sana wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu tutakavyokuwa hewani. Bado tunaendeleza story hapa na mtu mkubwa ambaye anajiita Papa Mobinga PDG, jitu lenye pesa ambalo linatamba sana hapa mjini. Tunaendelea kupiga zetu interview kwamba ilikuwaje sasa Papa Mobinga mwenye mapesa akaweza kujiunga na hicho chama na kwa nini Diamond na Zuchu waendelee kutusumbua. Je, kwa hiyo hili penzi nyie mnalifarakanisha lini la Diamond na Zuchu?
Hili penzi litafarakana.
Siku ambayo tunaona malengo yetu yametimia. Siku ambayo tunaona kwamba kafara tumeshatoa kafara siku ya mwisho. Na siku ambayo dunia tutaisimamisha kwa wiki tatu, nishasema giza itakuwepo. Hapo ndo penzi lao litakufa. Lakini tutaangalia na jinsi gani wanafanya kazi kwenye kundi chetu.
Kwa hiyo tutaangalia kwamba manufaa ambayo yanapatikana katika chama chenu, je, nyota inang'aa, kafara wanafanya kama ipasavyo au hawafanyi? Ina maana watakavyokosea wao watakuwa hawana nafasi tena katika chama hicho.
Ndio maana tunaangalia si makosa. Sasa hivi tunaona wanafanya kazi vizuri zaidi, kama wanafanya kazi mambo yanakwenda sambamba. Naona ile misimamo yetu na mipangilio inakwenda kidigitali zaidi. Ndio maana tunaona kama wapo kanali, wapo kwenye kikundi. Lakini watakaofanya makosa ndo tunaondoa. Kama endapo watakosea sana, hata Diamond mwenyewe hautakamsikie. Unamsikia sababu tu ya yupo chini ya watu kama sisi. Basi. Ni kama hivyo.
Alo, asante sana bwana Papa Mubinga PDG lenye mapesa. Sasa hizo pete umetupa maana, lakini umesema kwamba hapo wasanii wote inabidi wawe na pete za aina hiyo.
Sio wote. Atakaye fuzu vigezo. Hata wengi wana pete ya kwanza na ya pili, ile ya tatu hii hapa wengi hawana. Nafikiri Mondi hii hapa nayo. Ila wengine hizi hapa, hii ni wanaweza hapa lakini hii hapa hawana. Kwa hiyo vigezo
Ungenyanyua juu kidogo waone watazamaji kule kwamba ambaye anayo Mondi ni ipi.
hii hapa. Hii ni nzito.
Hizo mbili.
Hizi mbili hata mtu yote anamiliki ambao amejiunga kwenye chama siku mbili tatu anakuwa nazo, lakini tunaangalia anapofanya kazi anazidi kutunika, sababu hizi hapa ni tuzo ambazo unapewa kutokana na ulichokifanya.
Kwa hiyo ambao wanakuwa labda hawajafanya kazi kwa ufasaha hawezi kupata hizo pete.
Hawezi kupata. Hawezi kupata, ndio maana tunaangalia wewe na kwanza hadi upate, maana umeaso, umepitia mizi. Hakuna kitu ambacho kirahisi rahisi ambacho unatoka tu kama Diamond from nowhere rahisi. Lazima uanze chini. Kwa hiyo uhaso miaka. Kama Diamond kapata pete miaka, kama Diamond pete kapata ndani ya miaka 20. Sio kazi za kitoto, yaani kazi sana kupata hii pete.
Halo Papa Mubinga, haya mambo bwana ni hatari kubwa, ambapo hata mimi mwenyewe najaribu natamani kujiunga, lakini naogopa kwa sababu hapo nje nimekutana umepaki gari nyingi V8, X hizi sijui nini, Range zipo kama za milioni. Ile Range nyingine nyekundu ni ya milioni mia ngapi?
Milioni 800 tu. Yaani
Ile ulimnunulia wife?
hiyo ni mke wangu ni 700 ile range. Kwa hiyo na range mbili, alafu pia na sasa hivi na ndege ambayo naiagiza kwa Japan inashuka soon as possible. Nchi hii itashangaa. Ndege inashuka hapa as possible. King Cobra anafanya ndege yake kubwa. Utaona sio?
Bwana, tusimalize laza, tutakuja tena kufanya interview hapa nyumbani kwako, ila asante sana kwa ulinzi tuliopata, maana ni hatari hadi kukufikia haikuwa kazi rahisi.
Yes, naona muona mwenyewe vijakazi wangu wengine wanalala chini napita juu. Yaani hii nyumba yangu hii kasri na vijakazi karibia 450. Wako hapa, wengine hata siwafahamu, lakini kila mtu ana kazi yake.
Kwa hiyo hawa watu wengine pia, huyu naye ni kijakazi wako, huyu anamuita nani, ana Chief Godlove sijui kina nani hawa, hivi vyote ni vijakazi vyako?
Chief Godlove huyu ambao anaambia watu mimi ndio tajiri Dangote. Wewe mimi ndio naweka mjini namlisha, mimi ndio nilipa mshahara wangu huyu. Yaani anakula sababu ya mshahara wangu. Ama yaani asiwaone sana, ni kijakazi wangu tu. Hamna kitu hapa ambacho anaambia mimi nyie.
Lakini anasema kwa si vijana yeye ana hela.
Ana hela sasa, ana hela sawa. Sasa sila zangu. Mimi ndo baba yake mzazi mimi, unaona baba yake mzazi mimi kiroho. Kwa hiyo mimi ndo ninayemweka mjini hapa. Kwa hiyo hata akisema ana hela, yeye anasema ana hela, ni yeye mwenyewe ndo anasema ana hela, lakini hela mimi zikitoka kwangu mimi hapa. Kwa hiyo damu yake, nyumba yake, mali yangu mimi mwenyewe binafsi hapa.
Kwa hiyo na lile kasili wewe ndio uliotoa zile hela.
Mimi ndo kila kitu. Mimi ndo kila kitu sababu mimi na maagent.
Asante sana.
Kwa hiyo yeye anavyojitangaza vile ni sawa na mtangaza babake tu. Kwa hiyo yani wote hapo kwenye kikundi kimoja tu. Kwa hiyo unaona sioni kama ni kitu kibaya ambacho yeye akifanya. Aendelee kufanya kitu, ni kitu kizuri na soon naye cheo utampandisha. Yeye ana pete ya kwanza, ya pili tamkabidhi mwenyewe nafikiri kutokana na kazi anafanya sasa hivi.
Asante sana kwa interview yako bwana King Cobra. Wewe bila wewe tusingefika hapa. Asante sana kwa ufalme wako, tunakuona bwana, chata kubwa, nembo nyingi. Hizo zote ni ishara kubwa za Freemason. Kwani ishara zipo ni hizo tu au zipo na zingine? Ndo hizo. Asante sana bwana King Cobra.